Moja, mbili, tatu. Shangwe na vigelegele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu amekuwa mwema na mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemuona juma zima akiwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia upande wenu naona amekuwa mwaminifu, maana naona nyuso zenu zimejaa wingi wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kushukuru Mungu asubuhi ya leo kwa yale makuu na mema ambayo anayafanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mama Rebecca, njoo.
Amen, amen, amen.
Tunaimba kidogo kwa ajili ya mema ya Mungu.
Amina.
Alisema alitiwa nguvu kwenye kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Yohana. Naongea kuhusu unabii wa matumaini. Unabii wa matumaini ulitolewa wakati watu walikuwa wamekosa matumaini. Na ule unabii ulikuja wakati watu walipokuwa wamepewa njia ya kufunga na kuomba ili kumlilia Mungu kwa ajili ya yale mambo ambayo wanayapitia. Katikati ya maombi unabii ukatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 2 Yohana 2 mstari wa 17 mpaka wa 21. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akawajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu, mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema naongea unabii wa matumaini. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza, walikuwa wakiongea na Yesu hapa. Walipokuwa wakiongea na Yesu, wakawa wanasema imeandikwa, wivu, wivu utamla mtu. Simamishwa kwa gharama kwako ya kutese kwa muda. Waligharamika kwa kuinulia mateso kwa muda. Lakini Roho Mungu akawa ananiambia kuna uwezo mbele za Mungu za maisha ya mtu ambayo yalijengwa misingi ya kuteseka yakabadilika akawa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni jengo. Uone kama umebomolewa katika maisha yako, mpaka ukiangalia hivi unaona miaka imeenda, lakini bado huoni baraka. Lakini Yesu akawa anasema kwa muda, mahali hapa unaona kitu cha miaka 46, Yesu anasema nitakisimamisha kwa siku tatu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo nasema hivi ya kwamba Mungu na kubadilisha maisha ya mwanadamu ni kitu kidogo hivi. Asifiwe Yesu. Wakati umefika mwisho na uamini, uachilie, useme kufa gari kufa dereva, kama wale wenye ukoma wanne walisema tukienda kwa jeshi la Washami watatuua na tukibaki hapa tutakufa njaa. La kufanya ni tufanyeje? Twende, wakituhifadhi hai sawa, wakituua watatufe. Asifiwe Yesu. Wakaamua wakaenda. Wakati wakienda, Mungu akawasikizisha Washami zile nyayo kama mishindo ya farasi, wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ilivyo kwa muumini wa Mungu, amini tu. Kuna mtu hapa anafikiria sahihi, tangu Januari mpaka sasa sijabarikiwa, naona Disemba ya pili. Asifiwe Yesu. Kuna mtu anafikiria hivyo. Kuna mtu hapa anafikiria tavaa nini, tavaa nini. Achia mbingu, inajua kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali mwanadamu uachilie moyo wako mbele za Mungu, uache atende yeye. Juzi nilifikiria majaribu haya, majaribu gani? Vita huku, vita huku, vita huku. Nikamwambia Mungu, nakuachia wewe, tawala wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo nakupa shauri ya kwamba kuna mahali nafikia, usijipiganie mwenyewe, achilia mbingu ikupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu alijaribu kujipigania ukafaulu, hapana. Kanuni ya Mungu ni uachilie ikupiganie. Ukinyosha mkono wako ambao ukiyabeba kwa moyo, Mungu anasimama kando. Lakini ukijenga free, uachilie, mbingu itapigana na hayo mambo vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupatie ushuhuda. Kuna siku nilikuwa natengeneza mashine pale kazini. Vile nimeinama natengeneza mashine hivi, Roho ya Mungu ikaniambia, ombea mtendakazi wako, kuna mtoto wake anaenda kumalizika. Niliinama kwenye hiyo mashine, niliomba hapo. Kumbe kuna kamera inanitazama. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa shift ya usiku hiyo. Kumbe kamera inanitazama vizuri kwenye mashine. Niliomba hapo. Nikaomba muda ambao ningetengeneza ile mashine ikatembea, mimi naomba pale. Nilipomaliza kuomba ndipo nikatengeneza mashine ikamaliza. Baada ya saa moja tu simu nikapigiwa na muhindi. Nikaulizwa uko wapi? Nikamwambia niko kwa plant hapo. Akaniambia kwenye mashine namba 2 ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia nilikuwa natengeneza mashine. Na mtu ambaye amekata matumaini ya kwamba yako mema katika jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Torati 2. Kumbukumbu la Torati. Mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ndipo tukageuka tukashika 2:1 mpaka 4. Ndipo tukageuka tukashika maisha ya jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukaizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akasema akaniambia, mmeuzunguka mlima huu, mmeuzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kitu hapo. Nimekuwa nikisoma huu mlima Seiri. Tunaona katika Biblia umetajwa kwenye sehemu nyingi. Ni mlima ambao ulikuwa ni mlima wa maajabu ajabu. Na maandiko yanasema wana wa Israeli walifika kwenye maisha ya jangwa na wakatokeza kwenye mlima huu Seiri. Na walikuwa wanazunguka wakisema wametoka mahali kwenye ndio tunasema tumetoka hivi tunaenda. Wanazunguka mpaka wakisema ndio tumefika mahali kwingine, wanakumbuka wanaona ni pale mahali kwenye wameanzia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakisema ndio tumeona njia kuvuta samaki, kile kitu amekikosa kikavutwa kwa neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasema kile kitu umekitafuta ukakosa, asifiwe Yesu. Kile kitu umekitafuta ukakikosa, kama si mwaka huu 2026 huo mwaka wa kujibiwa yale mambo magumu tu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kule 2026 kule naona huo mwaka huo. Asifiwe Yesu. Naona huo mwaka, sijui kama unaona, gusa mtu muulize unaona kile pasa naona. Ninaona maisha ya watu ikibadilika mwanzo mwanzo wa Januari tu. Mwanzo mwanzo wa Januari tu. Asifiwe Yesu. Naona mtu akibeba mchumba yule ambaye alikuwa atarajii kupata mchumba, akipata mchumba tu. Asifiwe Yesu. Walitafuta usiku kucha bila kupata kitu, lakini Yesu akamwambia enenda. Nami nakutuma 2026 uwe mwaka wako ukabarikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Asifiwe Yesu. Juzi yasifanane tena hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaelezee hivi. Dunia hii nimejua mchungaji, ukianza kuombea watu unapigwa vita. Ukianza kuombea watu tu hivi, wanaanza kukutafuta. Asifiwe Yesu. Watu wakianza kufunguka, anatumia nguvu za majini. Asifiwe Yesu. Yaani vita kila upande.
Nimejifunza kitu kubwa. Ulimwengu wa giza wakishakutafuta katika ulimwengu wa roho, akikukosa, wanapanga njama zingine katika macho haya, sasa yanakuja dhahiri hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu aliye juu ni zaidi ya hao. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasema ile neema imenibeba ikakutolea njia kwa maisha yako. Asifiwe Yesu. Fungua nami kwenye kitabu cha Yohana nikusimulie mji mmoja. Naongea kuhusu unabii wa matumaini. Unabii wa matumaini ulitolewa wakati mtu amefika mwisho, wakati watu wamemtafuta Mungu kwa ajili ya mambo ambayo ni magumu. Wakati wakiomba, roho ya mbingu ikaanza kunena kama vile venye imenena mahali hapa kwamba niko, fungueni moyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo roho ya Mungu ikanena na akaambiwa, simameni tu, nami nitajidhihirisha mbele ya adui zenu. Asifiwe Yesu. Na akaambiwa hamtapigana, simameni tu. Wakati wa Yehoshafati huo wakaambiwa simameni, msipigane, tulieni. Maandiko yanasema wakati wale maadui walipokusanyana wanakuja, Mungu aliwapiga na hofu wote, wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Asifiwe Yesu. Amini Mungu. Nashukuru Mungu, hivi wiki kuna wachawi wameanguka anguka, wengine wamehama, hata wengine hawakushuhudia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki nimekasirikia wachawi wanao, lakini sitasema ni kwa nini. Asifiwe Yesu. Lakini nasema kuanzia leo na kuendelea mbele, hapa usikanyage mchawi hapa. Asifiwe Yesu. Soma kitabu cha Yohana 1. Mambo haya nilijua. Nilijua kwamba mchungaji yeyote anayepambana na deliverance huwindwa kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Bethlehemu, mahali kwenye Yesu alitokea huko. Nazareti kweli. Lakini alizaliwa wapi? Bethlehemu. Mji huu wa Nazareti na Bethlehemu ni miji ambayo ilikuwa ni midogo zaidi. Na ukiangalia katika historia ya Biblia unaona kuna wafalme waliokufa walizikwa kwenye miji hiyo hiyo. Yaani haikuwa na historia nzuri, ilikuwa ni miji ambayo haijiwezi. Asifiwe Yesu. Ni miji ambayo watu walidharau wakaipa majina kama vile unavyojua masikini ambavyo huwa hana kibali mbele za tajiri. Ukiongea pointi ya maana unapigwa hata hakuna mtu anakusikiza. Sijui kama umewahi ona maisha kama haya. Unaongea pointi ya maana mbele ya watu wenye pesa, wanamfanyaje? Asifiwe Yesu. Mtu anakupuuzia kwa sababu anafikiria kama anaongea maneno mazuri, si aanze hizo nguo zake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mji wa Bethlehemu na Nazareti watu waliudharau, aliyekufa akaenda akazikwa hapo. Lakini maandiko yanasema kwamba hata watu wenyewe walikuwa na maswali, waliuliza, je, kuna kitu chema kinaweza toka Nazareti? Filipo huyu akaambiwa njoo uone, maana tumemwona yule Yesu wa Nazareti. Na huyu mtu alikuwa amesikia habari za Yesu, hivyo hakujua kwamba Yesu ametoka wapi? Nazareti. Ndipo akauliza, je, kuna kitu chema kinaweza toka kule? Akaambiwa njoo uone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo huu mji ulikuwa unadharauliwa, lakini kupitia kwa kuzaliwa kwa Yesu na kwao, historia ya Nazareti ikabadilika na ya Bethlehemu ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo nasema ya kwamba huenda ikawa umedharauliwa kwa muda, huenda ikawa umepitia vita mpaka umepewa jina. Asifiwe Yesu. Unapitia maisha mpaka wanaitwa jina, mpaka watu wanajua kwamba hakuna muujiza. Wale wamedharauliwa, mbingu ndio inawatumia hapo hapo. Naongea na mtu ambaye anasema mimi nami mpaka nibarikiwe. Shaka hili unaweza kubarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Filipo aliuliza, je, kuna jambo jema lilizaliwa hapa? Asifiwe Yesu. Ni kama ukijana alafu mtu aulize, je, hapa kunaweza penya gari ya harusi hapa kwa boma? Itapenya hiyo katika jina la Yesu. Gari itakuja tena nyingi zaidi. Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Kuna watu mpaka leo mnaitwa majina hapa. Hata ukisonga mtu anasema naye amesonga naye. Yaani wana, asifiwe Yesu. Wana study maisha yako mpaka najua hapa huyu ndio mwisho wa maisha yake huyu. Asifiwe Yesu. Walistudy Nazareti wanajua hakuna kitu. Ni nchi gani ambayo haijiwezi hapa Afrika? Ambayo haijiwezi kabisa. Ambayo haijiwezi. Ni nchi gani? Si mnaambie. Asifiwe Yesu. Kuna nchi na kuna mitaa mpaka unajua kabisa huu mtaa huu. Kama gani hivi hapa?
Kama huu hapa. Na mwingine ni gani mwingine? Ambao tunajua mtaa hawezi inuka huu. Mama Vito na wapi kwingine? Najua mnasema kwa Mavito kwa sababu ya wachawi, asifiwe Yesu. Lakini kuna mtaa hapo barabara lami hapo ambao ndio mji wa kwanza wa Mtwapa hii, lakini hauendelei uko vile vile. Ndivyo ilikuwa Nazareti. Ilikuwa kama mzabarauni. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo kuna watu wanaweza kuangalia familia yako wakajua hii familia hawainuki hao. Asifiwe Yesu. Lakini kupitia kwa kuzaliwa kwa Yesu, familia inainuka, inakuwa familia nyingine, jina linabadilika. Asifiwe Yesu. Nasema amini Mungu tu, hata kama familia yenu imeitwa masikini, hakuna hata mwenye kazi kubwa anaenda pata kazi kubwa kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Mungu, mambo ya Mungu yanakuwa ni ya miujiza. Tunaposema kuhusu muujiza, muujiza ni kitu kiko zaidi ya ufahamu wa mwanadamu. Asifiwe Yesu. Ndio maana sielewi nasema ni nini, ni uchawi. Kwa sababu inakuja kama aina fulani ya mazingaombwe. Iko zaidi ya ufahamu wa mtu. Asifiwe Yesu. Gani? Asifiwe Yesu. Ndivyo ilivyokuwa mji wa Nazareti na Bethlehem. Hakuna mwenye alikuwa anaweza kujua kama mji huu unaweza kuzaliwa. Lakini manabii waliwahi tabiri kwamba na ewe Yerusalemu mji ulio mdogo, kwako atazaliwa Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu akubariki katika 2026 ama kabla 2025, Mungu akubariki. Historia ya maisha yenu ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mliingia kanisa hili mkiwa hali ya ziko, lakini leo Mungu amebadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa kwenye madhabahu unaabudu Mungu, lakini kwa madhabahu hakuna neema ya kubadilisha maisha yako. Lakini ukaenda kwa Yesu wa madhabahu fulani, hiyo Yesu wa madhabahu fulani akabadilisha maisha yako. Hakuna mtu amenipata hapo. Asifiwe Yesu. Unaweza ukawa kwa madhabahu na madhabahu ikawa haina nguvu ya kubadilisha maisha yako, lakini ukaenda kwa madhabahu, nguvu za madhabahu zikabadilisha hali yako ya maisha. Tunamwona mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Naaman. Alikaa kwa madhabahu kule ya Washami akiwa na ukoma bado. Asifiwe Yesu. Akiteseka na ukoma, lakini akawa na yaya hapo ambaye ametoka kule kwa madhabahu ya Israeli. Akaambiwa na yaya, bwana wangu, hali hii mpaka lini? Laiti ungekuwa kule kuna najua Mungu angekutabiria hali hii. Jambo hili akawaza, lakini baadaye akasema ngoja nivue ujemedari wangu wote niende. Lakini alipoenda madhabahu ya Israeli ikamtakasa ukoma. Asifiwe Yesu. Ndivyo nasema kwamba nguvu za madhabahu zina uwezo kuinua maisha yako yaliyodharauliwa na yakawa na uso wa kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Kutoka. Sijui ni kiwango gani cha mawazo yako umefikia, lakini nimekuletea unabii wa matumaini. Kwa dakika moja Mungu anabadilisha maisha ya mtu tena kwa haraka mno.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 1:12. Maandiko yanasema hivi: lakini kwa kadri walivyowatesa. Asifiwe Yesu. Hebu piga Yesu makofi, naona kuna watu wamepitwa na jambo hapa. Asifiwe Yesu. Kuna siku nilikuwa nikifunga, nimesema ndo nafunga hivi, mama mdogo ndo anachinja kuku hapo. Asifiwe Yesu. Hapo ndo anachinja kuku, maana najua nimefunga. Lakini akawa ananitegea ya kwamba siku moja angalau akichinja kuku nitafungua. Asifiwe Yesu. Nami ikawa vile kadri ambavyo nikifunga nachinja kuku, nami nikawa ndo kazi naendelea kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni gumu hili kwa watu. Kadri alivyokuwa anaendelea kuchinja kuku, nami ndivyo kadri nilikuwa napata nguvu za kufunga kumtafuta Mungu, mpaka mwisho akaachilia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ilivyo kwa watu wanaomtumaini Mungu. Ninaomba Mungu tu, kadri unavyoteswa ndivyo endelee kuongezeka. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nasukumika ukisema hapo. Asifiwe Yesu. Kuna kitu nimekuwa ndani ya moyo wangu Jumapili za kuhesabu hapa. Hapa. Jumapili za kuhesabu. Nabii hubeba siri na ni mengi huwa anakumbana nayo ambayo mengine hawezi kuyasema. Heri wewe unaweza kuyasema, lakini mimi siwezi kuyasema. Heri wewe unaweza kuyasema, maana unajua ni nani utamfuata umwelezee. Mimi siwezi kuyasema, maana sina wa kumfuata nimwelezee.
Asifiwe Yesu. Nikawa nikitafakari hapa kitu. Nimekuwa nikisimama hapa kwa madhabahu. Asifiwe Yesu. Nikisimama hapa kwa madhabahu nimekuwa nikiona nikijaribiwa live hivi. Roho imesimama lakini katika roho napigana. Unahubiri lakini katika roho unapigana na vitu ukiwa hapa hapa. Lakini unashindwa kuongea, maana ukiviongea ni vizito, wengine watashindwa kuvizuia. Asifiwe Yesu. Umesimama na ubiri lakini unapigana katika ulimwengu wa roho. Yaani roho ziko hapa hapa. Unahubiri za kujaribu hapo kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unahubiri za kujaribu ndani ya watu lakini wenyewe hawana habari. Wanakujaribu tu hivyo tu. Asifiwe Yesu. Likawa mzigo ndani ya moyo wangu. Lakini nikamuuliza Mungu swali, mbona hivi? Mungu akanambia, kadri unavyosimama ndivyo itakutia nguvu. Unapojiona dhaifu ndivyo nina nguvu nyingi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Pia kadri unavyojiona dhaifu ndivyo nina nguvu nyingi juu yako. Au utang'ang'ana kutoa pepo, utanyosha mkono zitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshukuru Mungu kwa hiyo na nikamwambia Mungu niondolee hiyo anga. Nashukuru Mungu hii anga imefunguka hapa. Tarajia muujiza tu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali unapitia vitu unashindwa kueleza, unashindwa kueleza kwa vile ambavyo unavipitia. Asifiwe Yesu. Lakini leo nimekuletea unabii wa matumaini ya kwamba kwa kadri wanavyokutesa Mungu akupe kuongezeka. Kwa kadri wanavyokuletea vita wewe ndio unaendelea kunawiri. Asifiwe Yesu. Wanapokuinulia stress wakitarajia ukonde, wewe unaendelea kunenepa tu kama wengine hapa. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ushaiona mtu ana stress na ananona vizuri tu. Na ana stress lakini ananona. Ushaiona mtu anakula sima na chumvi na ananona bado haponi. Patia mtu haifa hivyo. Asifiwe Yesu. Yaani Farao alitarajia kwamba hawa vile navyowatesa watadhoofika, kumbe ndo wanaongezeka hivyo. Patie mtu haifa. Naona watu hamuelewi hapa. Asifiwe Yesu. Yaani kazi anavyokurushia maneno ili roho ibakisho, wewe ndio unaendelea kucheka. Amini Mungu ile utawe na kuroga kitarajia usitoke kwa nyumba asubuhi, akuone asubuhi unatoka tena na mkono mkono ukitembea. Haleluya. Asifiwe Yesu. Wanangu, kuna siku niliwekewa mdawa kwa mboga. Mamangu yuko hapa. Niliwekewa mdawa kwa mboga. Si niliwashuhudia? Aliyeniwekea mdawa alifikiria akimaliza kula ataanguka. Wapendwa, nilikula hapo na nikaondoka na nikaenda kwa harusi kungojea pilau nikule. Asifiwe Yesu. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Yule anafikiria hautakanyaga 2026, yuaenda yeye, wewe unapita. Simama na miguu yako, piga Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana nimetangaza kesha hapa. Asifiwe Yesu. Kuna watu mpaka leo wanatarajia kanisa hili lianguke. Hakika kanisa hili linaenda mbali. Asifiwe Yesu. Yule anayefikiria utolewa aje awe medi kwenye harusi yako. Asifiwe Yesu. Kitabu cha Isaya kinasema kwamba nao utatafuta adui zako watakufuata kwa mema. Wale wamekuchukia pale kwa jirani hawakusalimii. Mungu akutendee jambo wakufuata na yapitia. Yaachilie mbingu yapiganie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukizisumbua kwa akili yako huwezi jiongeza hata nukta moja. Yesu aliwaambia wanafunzi. Kuna nani ambaye alijaribu kujisumbua akajiongeza? Hakuna. Akaambia utafuteni ufalme wa Mungu kwa Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, usihofu chochote. Hata kama twapigwa vita, tuko uwanjani twapigana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hakuna kitu ambacho mbingu haikunijulisha. Mungu alinijulisha huku waenda ni vitani. Ni vitani. Kwa sababu unapoombea huyu akifunguliwa, ukiombea huyu akifunguliwa, ukiombea yule akifunguliwa, kufunguliwa kwa huyu kuna roho zimeshika maisha yake, na kwa huyu kuna roho zimeshika maisha yake. Vile vile kwa huyu, hizo roho hukutana zikakurushia vita. Asifiwe Yesu. Hukutana zikasema nani amemfungua huyu? Kapasta gani hapa? Tukafata. Nashukuru Mungu wanaita kapasta gani hapa? Kapasta gani? Yaani kadogo. Lakini katika Mungu hakuna udogo. Asifiwe Yesu.
Amini Mungu pale mahali umefikia, Mungu anaweza kukuinua. Mungu anaweza kukuinua hapo hapo umefikia. Kuna mtu alijiita jina akasema mimi ni umbwa mfu, akajitenga kando, ametulia hapo, lakini siku ilipofika alitafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Alitafutwa mbwa mfu akala kwenye meza ya ufalme. Mungu asifiwe Yesu. Sijui naongea na moyo gani ambao umekata matumaini hapa. Umejidharau wewe mpaka unaona hakuna lolote linaweza fanyika kwako. Umejifikiria wewe uwezo wako, umefikiria hali ya kwenu nyumbani mpaka unaona hapa ndo mwisho wangu, heri nikajitie kitanzi. Usijitie kitanzi, yuko Mungu mbinguni. Asifiwe Yesu. Yuko Mungu mbinguni, hakuna vita asivyovijua Mungu kwako, hakuna wala hakuna majaribu Bwana asiyoyajua, yote anayajua, na anasema waliingia kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatoka.